Saa hii tunaongea naye sina brother mwingine, na unaona wazazi wangu saa hizi ni wazee, sigojei mwingine. Sasa ni huyo tulikuwa nategemea.
Familia za wawili hawa, Peter Mbothu wa miaka 15 na Christopher Kariuki wa umri wa miaka 21, zimeachwa na majonzi na huzuni. Vijana hao wawili walifariki wakati vurugu zilizoshuhudiwa eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, Jumapili baada ya makundi mawili kuzozana. Vijana hawa ni wa kutoka mitaa ya Kiandutu na Kiang'ombe mjini Thika. Christopher Kariuki alifariki kutokana na majeraha ya kisu na kuacha mjane wa miaka 19 na mtoto wa miezi 3.
Tulipigiwa simu na hospitali tukaambiwa Christopher amepelekwa huko hosi akiwa in a critical condition, alikuwa ameumia sana sana. Tukaambiwa tuende ndio tupige signature apelekwe Kenyatta Theatre. Sasa tukiwa kwa barabara walikuwa washinda wakituuliza tumefika wapi. Kufika ndo walituambia Christopher ameaga dunia.
Kulingana na baadhi ya wanakijiji hapa, mabasi zaidi ya matano yanasemekana kuwasafirisha vijana hawa jana asubuhi mtaani Kiandutu. Kulingana na mkewe Kariuki ambaye sasa ni mjane, vijana hawa waliahidiwa kupelekwa kwa kazi ya kuosha hoteli ambapo naibu wa rais William Ruto alitarajiwa kwenda. Kariuki amekuwa tegemeo kwa familia yake na amekuwa akitegemea mradi wa kazi mtaani.
Alikuwa ameambiwa anaenda mradi ya kusafisha huko kwenye Ruto alikuwa anakuja na kuosha mahoteli na sijui nini kwenye hao wakubwa walikuwa wanaenda kulia, ndio maana aliitikia akaambiwa anaenda kulipwa 2,000.
Kilomita chache kutoka mtaa wa Kiandutu tunafika mtaani Kiang'ombe, nyumbani kwa Richard Kihuni ambaye kijana wake Peter Mbothu wa miaka 15 aliaga kwa kupigwa risasi. Dadake Rusi Njoki akitujuza kuwa alikuwa amefuata marafiki zake kwenda kumwona naibu wa rais baada ya kusikia alitarajiwa katika eneo la Kenol.
Achotanga maji hapa juu. Akichota maji huko, kuna kijana anaishi hapo, alikuwa amekuja kuitwa na kazini yake. Akamwambia twende Kenol, Ruto anakuja huko na anarusha watu mbele. Bradhangu akawauliza tunaweza enda? Akamwambia yes, twende, si tuko na nduthi na tuko wawili, ukuwe watatu. Bradhangu akatoka, wakaenda na wao. Huko ndio alienda kupatia ajali yake.
Familia hizi zote zikiwa na majonzi na uchungu wa kupoteza wapendo wao kutokana na siasa.
Ambia Rais Uhuru Kenyatta, president wetu, hivi hii mambo angalie. Juu nasikianga kuna yule alishikwa ameua mwenzake na anapelekwa mbele na haki inapatikana ya mwenye aliuliwa. Sasa huyu asikuwe ati ni mwanasiasa ako na nguvu, hata yeye angaliwe sana. Na
Vijana kutoka mtaa wa Kiandutu wamekemea kitendo hiki wakielezea majuto walionayo.
Hiyo maneno haipelekani na sisi vizuri. Haipelekani na sisi vizuri. Vijana waliacha mambo ya uhalifu, wakaacha madawa, wakaacha wizi, wakaanza kujifanyia kazi. Mwingine naye unadanganyilia watoto wetu na wapeleka huko waende wakakufe. Tumekulaani, tumekulaani kabisa. In the name of Jesus, tumekulaani kabisa na ushindwe.
Maskini na wasiojiweza ndio hutumiwa na wanasiasa kama daraja la kutimiza malengo yao ya kisiasa, huku hatimaye wakilipa malipo yenye gharama kuu na majuto makuu kama haya tunayoyaona, hili likiwa funzo kubwa kwa vijana. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Kiandutu mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.